Naam, takriban watu 9 wamekufa na wengine kadhaa kujeruhiwa, vyombo vya habari vya ndani vimesema nchini Kenya baada ya shambulizi la bomu kutokea kaskazini mwa nchi hiyo katika gari la abiria maarufu kama matatu. Gari hilo lilikuwa linasafiri kuelekea Mandera, mji ulioko kwenye mpaka ambao umekuwa ukilengwa mara kwa mara na mashambulizi ya wanamgambo. Picha kutoka kwa waandishi wa ndani zinaonyesha uharibifu wa gari hilo ambalo linaonekana lililipuliwa baada ya kukanyaga mlipuko barabarani. Hakuna aliyedai kuhusika na shambulizi, lakini kundi la waasi wa Al-Shabaab limekuwa likishambulia polisi na raia ndani na kuzunguka Mandera, kukiwa na vifo kadhaa katika miaka ya karibuni. Shambulizi hilo limekuja wiki moja baada ya balozi kadhaa za kigeni nchini Kenya kutoa tahadhari kwa raia, ikiwa ni pamoja na balozi za Marekani na Ufaransa kuwaonya raia wake juu ya uwezekano wa shambulizi ya kigaidi nchini. Baadaye polisi nchini Kenya ilitoa taarifa ikiuhakikishia umma usalama wao. Na idara ya polisi Kenya inashirikiana na polisi wa kimataifa Interpol pamoja na wenzao wa Kongo kuhusu mshukiwa wa ugaidi Rashid Salim Mohamed aliyekamatwa nchini DRC mwishoni mwa wiki. Hata hivyo, familia yake mjini Mombasa, Kenya inaomba serikali kumrejesha nchini akabiliwe na mashtaka ya shutuma za ugaidi dhidi yake. Amina Chombo anayo maelezo zaidi kutoka Mombasa.
Kupitia Kongo mpaka tuingie South Africa.
Rashid Salim Mohamed, kwa jina lingine Chotara, anayeonekana kwenye video hii iliyosambaa mitandaoni, ni kijana wa umri wa miaka 28. Idara ya polisi Kenya inasema alitoroka nchini mwaka 2020 baada ya kushtakiwa na kuachiliwa kwa dhamana kwa madai ya kuhusika na ugaidi. Inadaiwa kuwa alijiunga na kundi la waasi nchini Kongo ADF lililo na uhusiano na ISIS, ambako amehusishwa na visa vya mauaji ya kikatili. Kulingana na idara ya upelelezi Kenya DCI, Rashid amekuwa akiwasaidia vijana kadhaa walioingilia itikadi potovu mjini Mombasa kujiunga na kundi la ADF Beni, kaskazini mashariki mwa DR Congo. Ingawa familia yake imefurahishwa na habari kwamba iko hai, hawana uhakika kuhusu madai ya uhalifu wa ugaidi dhidi yake.
Ningeomba alete mtoto wangu hapa Kenya, afike Mombasa nimwone, nijue yuko salama, alafu acha serikali wenyewe wafanye haki yao itakavyokuwa. Huyu kijana amesoma shule vizuri, alikuwa ni kijana mmoja mpole sana, ni mtu apenda sana dini yake na mtu anafuata sala zake kisawasawa. Hatujaelewa ni kitu gani ambacho kimuingia mtoto wangu kama yakafika mambo hapo yalipo. Hatukujua kwanza ilikuwaje. Tulikuwa tumezania mengi tangu tulipotoka kotini, kwa aidha ameshikwa au ameuawa au mambo mengi yametokea juu yake. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu yuko hai. Hivyo naomba akubaliwe, aletwe hapa na ahukumiwe hapa kwetu Kenya. Kwa masala mtoto kuondoka na kupotea, hakuna ambaye alikuwa yajua, hata mimi mwenyewe sikujua, wala mamake wala ndugu zake yoyote. Ilikuwa vigumu sana kustahimili kwa masiku fulani mpaka kuzoea, maanake tuliona mtoto wetu ashatupotea, hatukujua ameuawa wala amepelekwa wapi wala ameshikwa wala amefanywa nini, hatukujua.
Kulingana na video ya mtandaoni, Rashid anadai alikuwa pamoja na wenzake inaaminika walitoweka wakielekea Afrika Kusini, huku akikiri kumuua kamanda mmoja wa jeshi la FARDC. Mwaka 2016 alienda Uturuki kusoma kabla ya kushikwa mpakani akielekea Syria na kurudishwa Kenya. VOA ilifuatilia kesi yake katika mahakama moja ya Mombasa. Aliachiliwa kwa ukosefu wa ushahidi, japo alikamatwa tena mwaka 2019 baada ya vilipuzi kupatikana katika nyumba yake Kwale, kusini mwa pwani ya Kenya. Mahakama ilimwachilia kwa dhamana ya dola 10,000. Rashid alitoweka tena, familia yake ikidokeza kuwa hawakujua aliko. Maafisa wa polisi wa kupambana na ugaidi Kenya, ATPU, wasema alikwenda Msumbiji kujiunga na kundi la ugaidi kaskazini mwa taifa hilo. Serikali ya Kenya ilikuwa imetoa zawadi ya dola 10,000 kwa yeyote angeweza kufanikisha kukamatwa kwake. Tukio hili linajiri wakati Marekani, Ufaransa, Ujerumani na Uholanzi wakitoa tahadhari dhidi ya raia wao kuhusu uwezekano wa shambulizi la kigaidi. Amina Chombo, VOA, Mombasa.